Soma na mstari wa 27, maana haiwezekani kuzungumzia kifo pasipo kujua asili ya mwanadamu. Mwanadamu, tunapozungumza habari ya kifo, lazima tujifunze ni namna gani mwanadamu huyo aliweza kutokea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 22.
26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
27.
27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Rudia, kwa mfano wa nini hapo?
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa hiyo mwanadamu alifanyaje jamani? Mwanadamu aliumbwa, na mwandishi anazungumza ya kwamba huyu mwanadamu alivyoumbwa aliumbwaje. Kitabu kile cha Mwanzo tumekisoma na ule mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 27, na nataka nisome maelezo kidogo hapa ambayo yataweza kutusaidia. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa akiwa ni mkamilifu. Ni kweli sio kweli? Alafu akiwa kwenye hali njema. Mwanadamu hakuumbwa akiwa katika hali ya udhaifu tulionao leo. Alikuwa katika hali njema, na maana yake hakuwa na kasoro yoyote, hakuna dhambi, hakujua kifo nini maana yake, hakujua kifo ni kitu gani. Yaani alipoumbwa yeye, alipoumbwa alijikuta katika hali ambayo ni kamilifu kabisa. Alipoumbwa hakujua ya kwamba kuna kuugua. Alipoumbwa hakujua ya kwamba kuna kugombana. Alipoumbwa wala hakufahamu ya kwamba kuna vumbi. Hata hii vumbi ni matokeo ya dhambi. Hii vumbi ni matokeo ya dhambi. Milima hii mikubwa isiyo na ustaarabu hii ni matokeo ya dhambi. Ndoa zinavunjika ni matokeo ya dhambi. Lakini pia unazaa mtoto, unashika mimba, unakaa na mtoto miezi 9, unakuja unajifungua mtoto ambaye leo kuna watoto wanazaliwa viungo vingine hawana. Ni matokeo ya dhambi. Mti huu unavyopukutisha majani hivi, yaani wakati Adamu anaumbwa hakuna mti uliokuwa unapukutisha majani, haupo. Yaani wakati Adamu anaumbwa hakukuta simba anakula sungura, wala hakukuta fisi anakwenda kumla swara. Yale ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu pia alikuwa ni mkamilifu katika hali yake. Mwanadamu hakuwa katika hali ya sononeko kama ilivyo leo. Mwanadamu hakuwa katika hali ya huzuni ambavyo inaweza katokea kama leo siku hizi tunafiwa na ndugu zetu. Kwa hiyo wanadamu hawakujua kifo. Mwanadamu alipoumbwa hakufahamu kabisa kama kuna kifo katika ulimwengu. Sasa kifo kilitokeaje? Ndilo swali ambalo mtu anaweza akajiuliza, swali ambalo lazima lijibiwe pia na Biblia. Hivi soma Mwanzo 2 ule mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai,
Yaani zingatia vipengele, Mungu ni mwana mahesabu. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake nini?
Pumzi ya uhai.
Alafu
mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ili uweze kufahamu kifo lazima ujue mwanadamu alivyotokea.
Ili uweze kujua hii ni namba 4, lazima ujue inavyoweza kutokea, kwamba utachukua 2 utajumlisha na 2, utachukua 2 utazidisha na 2, utachukua 3 utajumlisha na 1. Bila kujua hesabu hiyo namba 4 huwezi kujua ilitokeaje. Na mwanadamu alipoumbwa, maana yake ni kwamba Mungu alichukua udongo wa ardhi. Na nikufahamishe tu, unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alitumia udongo wa ardhi. Nakupa siri hii leo uweze kufahamu. Ardhi, huu udongo huu, alipoumbwa kupitia udongo wa ardhi, aliumbwa kwa thamani kuliko vitu vingine vyote. Kwa nini? Kwa sababu ni udongo peke yake wenye uwezo wa kumiliki chochote hapa duniani.